Ili taifa la Marekani. Tumedanganywa na kuaminishwa kwamba taifa la Marekani ndio bora,
Ndio.
lakini wale walioko Marekani,
Mm.
wale waliotembea duniani wanasema hizi habari za Marekani ni hekaya za Abunuwasi, kama tunavyoambiwa habari za Kinjikitile Ngwale.
Mm. Mm. Mm.
China sasa hivi iko mbali sana sana kiuchumi na miundombinu.
Eh, wako nje ya muda wale.
Asante sana. Hiyo ndio nani hii, hiyo ndio umene.
Mm.
Hawa wa Marekani wako nje ya muda.
Mm. Wachina.
Sawa sawa, lakini nasema hawa nani hii, hawa wa Marekani ndio wako nje ya muda kwa sababu
Eh. Mm.
nani hii infrastructure zao ziko nje, ni outdated kwanza, sio effective.
Ndio. Ndio.
Nani hii madaraja yao yana shida,
Ndio.
barabara zao zina shida,
Ndio.
nani hii hizi nani hii silaha zao zina shida. Nilikuwa na jenerali mmoja tunaongea,
Mm.
ananiambia ukinunua ndege ya Mrusi
Mm.
ambayo ni wewe unayafahamu vizuri, yani si utafikiri umeenda jeshi unaposema underscore sijui nini nini, mimi huko sina elimu hiyo.
Yale mamigi yale.
Ehe, anasema ukinunua nani hii ya Mrusi unayapaki juani, unafunika tu na turubali,
Mm. Mm. Ndio.
lakini ukinunua ya Marekani utalipeleka kwenye hema,
Mm. Eh.
utaweka AC,
Air condition hiyo eh.
utaweka air condition, lakini performance yake ni ndogo ukilinganisha na ile ya Mrusi aliyoweka juani.
Mm. Ndio.
Na nasikiaga unapoongea mambo mengi, unapoongea unasema kwamba unapeleka kombora la milioni 50,
Mm.
lakini Mrusi anakupelekea kombora la 500,000, alafu uharibifu wake hawezi kuangalia, hawezi kulingana na lile kombora la milioni 50.
Mm. Mm.
Sasa Mwanafyaga
Ni kama Israeli
ndio
anatumia mfumo wa Iron Domes
ndio
ku intercept drones za Hezbollah. Sasa unaweza ukajiuliza hapo, unatumia mfumo wa Iron Domes ku intercept drones ambazo zimetengenezwa na mikono
ku-intercept na mikono kwenye yani nani kwenye mashimo,
kwenye makambi mbalimbali kwenye maandaki huko, zikatolewa nje zikatumwa,
ndio ndio
na bado mwisho wa siku zile drones zinakuwa intercepted, lakini nyingi zinapenya ndani ya nchi ya Israeli na kulenga shabaha, kitu ambacho anatumia karibia dola milioni 20 mpaka milioni 50
ndio ndio
kwa siku moja tu. Hii inasababisha kwamba anapambana na watu ambao wanatumia teknolojia nyepesi ya kawaida, lakini ambao ni very destructive, lakini yeye anatumia pesa nyingi kuizuia hiyo teknolojia ambayo ni very destructive, lakini ni simple technology.
ndio ndio
Sasa ukiangalia tu kwa haraka haraka unakuta Israeli anatumia ndege za kivita zile za F_35 za Marekani, yale mafalcon yale F_16 anatumia yale kwa ajili ya kuintercept drones na makombora ya kawaida ambayo yametengenezwa tu, rockets zimetengenezwa huko na Hamas kwenye mashimo na Hezbollah.
ndio ndio
Kwa hiyo hiyo ni kwamba vita ni gharama.
ndio
Urusi anajitahidi sana kutumia gharama ya kawaida kuweza kumharibu adui yake, lakini pia akiwa mpole na mtulivu, mtu ambaye anaenda hatua kwa hatua, asiyekuwa na haraka yoyote ile.
ndio ndio ndio
Nikijibu swali lako ambalo umeuliza kuhusu kinachoendelea katika mji wa Kursk, kwa nini mpaka sasa hivi Urusi yeye ameshindwa kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine katika mji wa Kursk?
ndio ndio
Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini, lakini kwa sababu tu mwanzoni kabisa, wiki ya kwanza Urusi alikuwa anatumia mabomu yenye tani 600, tani 700.
ndio
Alikuwa anapiga vibaya mno, lakini mwisho wa siku akaona hapana, ile ardhi ni ya Urusi na wale wamevamia ardhi ambayo sio ya kwao.
Ndio,
Akaona kwa nini sasa atumie nguvu kubwa kuwafurumusha wale, atumie mabomu ambayo si sawa na wale.
ndio, ndio, ndio,
Ikaona basi ngoja tu aende nao taratibu taratibu, atakuja kuwatoa tu, lakini kidogo kidogo, asitumie nguvu kubwa, mwisho wa siku akaingia gharama, maana huwezi kujua adui amejipanga vipi.
ndio, ndio,
Na mwisho wa siku kilichofanyika ni kwamba Zelensky ili kuhofia wanajeshi wa Chechnya ambao walikuwa na wenyewe wameshaingia katika mji wa Kursk, Urusi akatoa amri ya kwamba wale ni magaidi, msichukue mateka, msichukue mateka kwa sababu hamtakuwa na vyakula vya kuwalisha, hamtakuwa na sehemu ya kuwaweka.
ndio, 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 ndio,
Kwa cha msingi ni kwamba uweni wote ambao wamevamia ardhi ya Urusi.
ndio,
Na mwisho wa siku Ukraine alivyosikia hayo, ikabidi aende akalipue ule mto sasa, ule mto Simi akaulipua wote, kuvunja madaraja ili kuepusha ghadhabu ya Urusi ambao tayari wanajeshi wakaribia 50,000 kwa shatumwa huko.
ule, ndio,
Na mwisho wa siku ni kwamba lengo la Zelensky kuvamia ule mji wa Kursk ilikuwa ni kumtaka Vladimir Putin kama ataweza kukubali kuingia mezani, alafu in exchange kwa maana kwamba yeye Urusi amevamia ardhi ya Ukraine, lakini naye Zelensky alidanganya kwamba naye ngoja avamia ardhi ya Urusi ili kuweza kuangalia kama Urusi anaweza akafikiria mara mbili kuweza kuingia mezani wazungumze ili amani ipatikane.
ndio, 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 ndio,
Lakini kwa upande wa Urusi akasema kwamba hilo jambo haliwezekani, nyie mliovamia huku mtaondoka tu, na hii mikoa ambayo sisi tunaishikilia mitano tutaiachia, na vita bado vitaendelea. Unajua kwa nini za wakati mwingine tulikuwa tunamlaumu Urusi kwamba kwa nini anachukua muda mrefu sana kuweza kumaliza hivi vita, kwa nini asimalize hivi vita mapema?
ndio,
Lakini hoja ikawa ni kwamba Urusi anaenda taratibu taratibu, kwa sababu kwanza pia amezoea vita vya muda mrefu, lakini pia lazima umsome adui yako, lakini pia siasa za dunia zinabadilika.
ndio, ndio, ndio,
Sasa hivi ameingia Trump, lakini kwamba tunakwenda kushuhudia upepo wa dunia nzima kiuchumi, kisiasa kwenda kubadilika, kwa sababu kiongozi aliyeingia madarakani ambaye ndio Donald Trump tofauti na Joseph Biden.
ndio, ndio,
Kwa Vladimir Putin yeye anajua kabisa ngoja aende mdogo mdogo tu, lakini ni wazi kabisa kwamba kuna dunia ni system kubwa sana ambayo inajiendesha yenyewe.
ndio, ndio, ndio,
Tunayoyaona sio yale ambayo watu wamepanga, watu na malengo yao tofauti.
ndio,
Wewe unaona vita kila watu na malengo kinyume na vita.
ndio,
Wewe unaona watu wanaweza makombola, kumbe kuna malengo mengine tofauti na hayo makombola.
ndio,
Kwa hiyo ni kweli kuna siri ipo ambayo imefichwa ambayo wengi hatuifahamu, ambayo ni Marekani mwenyewe anajua anachokifanya, lakini kikubwa zaidi China yeye yupo pale.
ndio, ndio,
Marekani yeye ni mharibifu kwa sababu anaharibu kila kitu, lakini Mchina yeye ni mjenzi wa dunia.
ndio, sawa,
Na Marekani sasa hivi kifupi tu yuko nyuma ya Mchina.
ndio,
Mchina yuko juu ya Marekani katika vitu vingi sana.
ndio,
Marekani amewekeza nguvu kubwa kwenye vita, mambo ya ushoga, mambo mengine ya ajabu ajabu, lakini Mchina amewekeza katika akili.
ndio,
Sasa hivi Mchina anawaza, hawazi kuvumbua vitu, vitu ameshavumbua vya kutosha, isipokuwa anawaza namna gani ya kutumia muda wake, yani muda gani atumie ili kuweza kukamilisha vitu vyake anavyofanya.
ndio,
Kwa hiyo maana yake ni kwamba vita vinaendelea na yale madude ambayo Urusi na Marekani aliyatuma huko nchini Ukraine, kuanzia mifumo ya HIMARS ile, kuanzia mifumo mingine hata kama kuanzia mifumo ya Patriot, kuanzia mifumo ya Storm Shadow kutoka Uingereza, mifumo ya Taurus kutoka Ujerumani na mifumo mingine tu mingi ambayo Marekani alikuwa amepeleka kule, tumeona mingi imeharibiwa.
ndio, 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 ndio,
Lakini kauli ambayo amezungumza juzi Joseph Biden, ameiruhusu Ukraine kuipiga Urusi,
ndio,
na Ukraine hakuchukua hata muda tena siku moja, jana tu ameanza kushambulia Urusi kwa kutumia makombora hayo ambayo mwanzoni alikuwa amewekewa kikwazo kwamba asije akajaribu kupiga ardhi ya Urusi, pengine wasije wakampa ghadhabu Urusi akakasirika zaidi, labda akapiga nyuklia.
ndio, ndio, ndio,
Sasa hivi Biden hana cha kupoteza, umri umeenda, muda wake umeisha, anaondoka madarakani tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo ameona liwalo na liwe tu, ngoja mruhusu Zelensky aweze kuishambulia Urusi. Lakini matokeo ni kwamba Umoja wa Ulaya wamefurahi sana, wamepongeza hatua ambayo wameichukua Marekani kumruhusu Zelensky kuipiga Urusi, lakini madhara yake ni makubwa ambayo mwisho wa siku ataendelea kuiumiza Umoja wa Ulaya.
Na pengine tukikaa vibaya ndio tutaingia kwenye vita vya tatu sasa.
Ndio.
Sababu Vladimir Putin ameonya, amesema kama Marekani basi wategemee majibu tofauti na vile walivyotegemea.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba bado tumekosa kiongozi ambaye anaweza kumaliza hivi vita kwa mapema.
Ndio.
Umoja wa Ulaya hawataki vita viishe kwa sababu wanaona wazi kabisa kama wanamweza Mrusi. Na wanaamini ya kwamba Urusi kama ataruhusiwa, kwa sababu ili wapate amani pale Ukraine, ili kuwe na amani pale Ukraine, ni kwamba lazima Zelensky akubali kuyaachia majimbo yale matano ambayo tayari yako chini ya Urusi.
Ndio.
Na Zelensky hayuko tayari kuyaachia yale majimbo. Na Umoja wa Ulaya wana wasiwasi wa kwamba kama watamwachia Putin yale majimbo ili kuwe na amani huko Ulaya Mashariki, manake ni kwamba huenda siku za usoni Vladimir Putin akataka majimbo mengine zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama tutamruhusu Putin tumkabidhi majimbo matano ambayo tayari sasa yameakalia kimabavu, ili kuwe na amani, huenda Vladimir Putin siku za usoni akataka majimbo mengine zaidi, mtafanyaje?
Ndio.
Kwa wanaamini ya kwamba njia pekee ya wao ni kupambana na Urusi mpaka pale itakapofikia mwafaka, mpaka pale itakapojulikana. Wako tayari hata kupigana na miaka 7. Lakini Trump mtu pekee ambaye anasema vita viishe, lakini Trump hana akili ya kumaliza vita, isipokuwa akili ambayo Trump anayo ni kumpa Urusi ushindi, kwa sababu hata ufanyeje huwezi kumshinda Urusi vitani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndicho ambacho kimegundulika mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na kwa mara ya kwanza tumeona taifa la Korea Kaskazini wameshapeleka wanajeshi pale 3,000, na juzi Korea Kaskazini ameahidi kupeleka wanajeshi 100,000, na misafara wa makombora masafa marefu na masafa ya kati ameshapelekwa tena Urusi kutoka nchini Korea Kaskazini. Na tayari hivi ninavyozungumza, kwa mara ya kwanza katika historia China kapeleka silaha nchini Urusi. Hii maana yake ni nini ndugu yangu? Hii maana yake ni kwamba vita lazima viendelee.
Iko hivi Marafiale. Mimi kwa kweli mimi nisipoona nani zako huwa siridhiki na mifumo ya dunia inayokwenda.
Lakini umeshagundua tumeshahamia kwenye channel nyingine mpya,
Ulisema hii inaitwa Historia ya Dunia.
Historia ya Dunia. Usha tayari ingia huko.